Kwa ajali ile ambayo ilitokea pale Makuburi. DC amekuwa msaada sana kwa familia na amechukua hata jukumu la kuisemea familia, na kila ambacho alikizungumza kwa kweli sio alikizungumza kutoka kichwani mwake, alikuwa anawasiliana na mimi na ndio hali halisi. Na shukrani zetu kwa kila mmoja ambaye amehusika na huu msiba.
Watu wanatamani kufahamu marehemu ameacha watoto wangapi
Watoto wa marehemu, nafikiri hilo siwezi nikalizungumzia hapa, lakini ana watoto.
na safari inaanza saa ngapi na mnatarajia kumpumzisha Moshi saa ngapi na kwenye makaburi gani?
Safari itaanza mara baada ya taratibu zote kukamilika hapa, lakini tunategemea angalau saa 12 saa 1 tuanze safari, na tutakwenda kumpumzisha mdogo wangu Daisle Olomi kwenye makaburi ya familia pale pale nyumbani Sanya Juu. Atazikwa kwenye makaburi ya familia.
Poleni sana na tunawatakia safari njema.
Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa DC, una lolote kwa niaba ya familia, kwa sababu ndio ulikuwa makamu msemaji wa familia?
Kikubwa ameshamaliza, tumtakie mwenzetu mapumziko mema na tumuombee kwa Mwenyezi Mungu na tuiombee familia akiwemo mama mzazi, mke pamoja na watoto. Shukrani sana.
Mimi binafsi nikushukuru kwa sababu umetuonyesha ukarimu, umetukaribisha na umetupa ushirikiano wa kutosha.
Asanteni sana, nawashukuru sana.
Habari yako?
Salama kabisa.
Tungependa kufahamu jina lako na jinsi ambavyo ulikuwa karibu na marehemu.
Okay, mimi kwa majina yangu naitwa Innocent Shiwaria Monuo, ni rafiki na ni ndugu wa Daisle Simon Olomi.
Tarehe 11 taarifa ilikuja kwamba amepotea. Kama rafiki, ulifanya nini kumtafuta rafiki yako?
Kwanza mimi binafsi nilipata mshtuko. Sio kawaida ya kaka kuto kupatikana zaidi ya lisali moja. Sio kawaida, hajawahi kuzoea. Na hata kama ikitokea ni lisali moja, tuna taarifa kutoka kwa mama, tuna taarifa kutoka kwa wenzetu mbalimbali. Hata ndugu wa karibu anakuwa anajua kwamba sasa hivi labda simu ina tatizo, imepata tatizo, amedondosha simu. Kwa hiyo sisi tuliona ni kitu sio cha kawaida. Kwa hiyo tuliwasiliana kwa pamoja, tukajua kweli hapatikani, na tukawasiliana na mama, tukamuuliza imekuwaje, akatuambia na yeye kidogo hampati. Kwa hiyo tukasubiri, tukasema tujipe subira mpaka pale tukaja kuona taarifa official kwamba anatafutwa kwenye vyombo vya habari, lakini pia na mama pia alitutaarifu sisi kama marafiki, je, mmemuona kaka yenu, mmemuona ndugu yenu? Kwa hiyo alipo mpaka tunakuja kuziona mitandaoni, pia na sisi tulikuwa tunamtafuta.
Na ilichukua siku ngapi? Yaani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hajaonekana. Kama marafiki, mapambano yenu yalikuwaje kuhakikisha kwamba mnampata rafiki yenu?
Mapambano yetu kwanza, lazima sisi marafiki, sisi ndugu, sisi wadogo tuulizane. Nani amewasiliana na kaka, nani amemuona kaka, kaka amepita wapi, kaka ameenda wapi. Kwa hiyo na sisi tukaanza kuuliza, kuna wale hata watu wa pembeni ambao tunajua labda huenda labda amepita sehemu fulani kununua labda kitu au alienda sehemu fulani. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba kote hatujampata, ndio maana taarifa official ilitoka.
Na rafiki kaka ambaye unamtaja mara kwa mara, rafiki kaka, alikuwa ni rafiki wa namna gani kwenye maisha yenu?
Huyo alikuwa ni mtu wa kipekee. Kwanza ni nadra, hatujawahi kusikia kaka Daisle ana ugomvi na mtu, ana chuki na mtu. Na hata akisikia kwamba wewe una ugomvi na mtu, yeye ndo anakuwa wa kwanza kuja kuwaunganisha. Atawaita separate na atawajoint na kuambia kwamba hichi mnachokifanya sio kizuri.
Kwa upande wako, wewe utamkumbuka kwa kitu gani ambacho kimeacha alama kwenye maisha yako?
Mimi ninamkumbuka kwa mengi, lakini moja ambalo naweza nikamkumbuka nalo ni kwamba ameshawahi kunisaidia kusuluhisha migogoro kati ya mimi na wenzangu, ambao pia ingeweza kutugharimu kuvunja urafiki wetu, lakini aliweza kutumia mbinu mbalimbali hata kuweza kuahirisha baadhi ya safari za kimataifa ili aje kusuluhisha mgogoro wetu, na baada ya kusuluhisha alipoona kwamba kila kitu kipo shwari ndipo alipoondoka.
Amesema safari za kimataifa, labda alikuwa anaenda nje ya nchi kwa shughuli gani haswa?
Alikuwa anaweza kwenda yeye na mke wake kwenye matembezi, kwenda kutembea kama hivyo, anaweza kwenda labda kutafuta kitu chake, labda amependa kitu anataka akifuatilie. Yes.
Na ulipopata taarifa kwamba sasa mwili wake umeonekana kwenye hospitali ya Mwananyamala, Ilikukuta ukiwa wapi na ulifanya nini?
Nilikuwa niko ofisini, kwa hiyo nilipokuwa ofisini nilipigiwa simu kwamba mwili umeonekana sehemu fulani, twende tukaangalie mochwari ya Mwananyamala. Kwa hiyo niliomba na wenzangu pia waende wakaangalie ambao tulikuwa karibu.
Ulibahatika kwenda kushuhudia kwa maana kuweza kuutambua mwili?
Nilifika lakini sikuenda kuangalia mwili ndani.
Walioingia waliporudi walisemaje?
Walithibitisha ni yeye.
Kwa upande wako hiyo habari ukaipokeaje?
Nilipokea kwa sababu singeweza kuikataa kama ni yeye, hauwezi ukabisha kwamba huyu ni yeye na kweli ni yeye.
Kwa kuwa alikuwa kaka rafiki kwenye urafiki wenu na jamii kwa namna moja, unatamani kusema nini kwa marafiki zako na familia ambao wamepitia pigo kubwa wakati huu ambapo leo anasindikizwa Moshi kwa ajili ya kwenda kusindikizwa kwenye nyumba yake ya milele?
Tuyaenzi yale yaliyokuwa matendo yake mema, tuenzi jinsi alivyokuwa anapenda kuishi kwa amani na watu, tuenzi jinsi.